Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fi sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man kana musalliyan ba'da aljum'ati falyusalli arba'an. Hadithi niliyotangulia kuisoma ndugu zangu Waislamu ni hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Anasema sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu ya kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake kwa hakika alisema, man kana musalliyan, yeyote atakayekuwa ni mwenye kuswali swala ya sunna baada aljumaa, baada ya swala ya Ijumaa, falyusalli arba'an, basi ni aswali raka nne. Hii ni hadithi ya kwanza inayozungumzia kuhusu swala ya sunna ya baadia ya Jumaa. Kisha kuna hadithi nyingine mpokewa na Muslim an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu pamoja na babake alisema ya kuwa kana nabii sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha salla aljum'ata, pindi atakapokuwa ashamaliza kusali swala ya Ijumaa, insarafa, anaondoka kutoka msikitini, fasajada sajdataini fi baitihi, kisha anaswali raka mbili nyumbani kwake. Sasa hadithi mbili hizi ni hadithi ambazo zimesababisha maulamaa kuzungumzia jambo hili kwa hali mbili ambazo usipokuwa makini unaweza ukaelewa visivyo. Ndio sababu kuna baadhi ya hata maratibu hapa wameniuliza jambo hili, na nikaona kwa kuwa nimewajibu, lakini pia niweze kueleza ili kila mtu aweze kulielewa vizuri jambo hili. Anasema Imamu Nawawi katika kueleza hadithi hizi mbili, anasema Imamu Nawawi ya kuwa dhikru al-arba'i, katika ile hadithi ya kwanza ya Abu Huraira, Mtume kutaja raka nne ya kuwa mwenye kuswali baada ya Ijumaa aswali raka nne, anasema Nawawi lifadhilatiha, ni kwa sababu ya kuonesha ya kuwa ukiswali raka nne baada ya Ijumaa ndio bora zaidi. Wa fi'luhu rak'ataini, na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati aliswali raka mbili. Bayanan, hiyo ni kubainisha anna aqallaha rak'atani, hiyo ni kubainisha kuwa kwa uchache baada ya Ijumaa mwenye kuswali sunna anatakiwa swali raka mbili. Haya ndio maneno ya Imamu Nawawi kwenye Sharh Sahih Muslim. Lakini Imamu Shaukani naye akasema maneno haya, akasema kuwa walhasilu, ani na matokeo ya hizi hadithi mbili, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam amara al-umma, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha umma wake bisalati arba'i raka'atin ba'da al-juma, aliamrisha, ani alifanya kuwa ni jambo la sheria kuswali raka nne baada ya Ijumaa. Wa atlaqa dhalika, na akaliacha jambo hili la kuswali raka nne likawa liko wazi, walam yuqayyiduhu, wala hakulifungamanisha, bikauniha, ya kuwa hizo raka nne fi bait, ya kuwa lazima uswali msikitini ama nyumbani. Kisha akasema Imam Shaukani ya kuwa wasalatuhu rak'ataini, lakini sa Mtume kuswali raka mbili, kama fi hadithi Ibn Umar, kama ilivyokuja katika hadithi Ibn Umar, la yunfi mashru'iyata arba'in, hiyo haimaanishi ya kuwa eti sasa ni makosa ama haifai kuswali raka nne ukiswali nyumbani. Haya maneno ya Imam Shaukani kwenye Nailul Awtar. Kisha Imam Ahmad naye akasema ya kuwa inshaa, Muislamu akitaka, salla ba'da aljum'ati arba'an, ataswali baada ya Ijumaa raka nne, wa inshaa, na akitaka, salla rak'ataini, ataswali baada ya Ijumaa raka mbili. Haijalishi kuwa umeswali wapi. Ukitaka kuna swali msikitini raka nne, na ukitaka kuna swali msikitini raka mbili, na ukitaka kuna swali nyumbani raka nne, na ukitaka kuna swali nyumbani raka mbili. Sasa asili ya mimi kuzungumzia masala haya ni kwa sababu ya kuwa kuna maneno yaliyopokewa kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Yeye na mwanafunzi wake Ibn Qayyim wanasema ya kuwa in salla fil masjidi, ikiwa Muislamu ataswali msikitini baada ya Ijumaa, salla arba'an, basi anatakiwa swali raka nne baada ya Ijumaa ukiswali msikitini. Wa in salla fi baitihi, lakini ikiwa utaswali nyumbani kwako baada ya Ijumaa, salla rak'ataini, uswali raka mbili. Kwa Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kana kwamba alichukulia kwa ile hadithi ya kwanza ya Abu Huraira ilikuwa inamaanisha msikitini, ambapo katika hiyo hadithi Mtume hakutaja msikitini, alisema tu kuwa baada ya Ijumaa ukiswali swali nne. Yeye akaona kuwa basi hapo itakuwa ni msikitini. Na kisha hadithi ya Ibn Umar nilitaja nini? Raka mbili, kuwa Mtume alikuwa anaswali nyumbani, ingawa hiyo haikumaanisha kwa sasa ni makosa kuswali pia nyumbani nne. Sasa Ibn Taymiyyah akasema hivyo na pia Ibn Qayyim akasema hivyo. Sasa haya maneno Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah akayaeleza Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake cha Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna. Sheikh Albani akasema ya kuwa wa hadha tafsilu, ani huu ufafanuzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, la a'rifu lahu aslan. Sheikh Albani anasema kuwa ni ufafanuzi ambao sijui kuwa asili yake ni ipi fi sunna, katika sunna. La arif lahu aslan fi sunna. Kwa maana yake ni kuwa ni ufafanuzi ambao Sheikh Imam Albani anasema kuwa hajui kuwa wametoa wapi ufafanuzi huo katika hadithi za Mtume, kwa sababu kwenye hadithi za Mtume hakuna hivyo ya kuwa tukiswali msikitini uswali nne na ukiswali nyumbani uswali mbili. Ufafanuzi Sheikh Albani anasema kuwa haelewi kuwa wameutoa wapi katika hadithi za Mtume, kwa sababu hakuna. Kisha akasema kuwa fa idha salla, kwa hivyo Muislamu atakaposwali arba rakaatin baada aljum'ati au rak'ataini fil masjidi jaza. Kwa Muislamu akiswali raka nne baada ya swala ya Ijumaa ama kaswali raka mbili msikitini, hiyo inaruhusiwa, hakuna makosa. Kisha akasema au salla fi baitihi kana afdal, ama ikiwa ataamua akaswali nyumbani mbili ama nne itakuwa ni bora zaidi. Kwa nini akasema itakuwa ni bora? Akasema kuwa kwa kuwa ndio kauli ambayo amesema Imam Shafi, na pia ndio kauli ambayo amesema Imam Malik, na pia ndio kauli ambayo amesema Imamu Ahmad, kwa kutegemea hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, ani swala bora ya Muislamu ni ile swala anaiswali nyumbani kwake, swala ya sunna, isipokuwa swala faradhi ndio bora kuswaliwa msikitini kwa mwanaume. Kwa ikawa ina maana kuwa baada ya Ijumaa ukiswali raka nne nyumbani ni bora kuliko kuswali raka nne msikitini, na baada ya Ijumaa ukiswali raka mbili nyumbani ni bora kuliko kuswali raka mbili hizo msikitini. Kwa nini? Kwa sababu swala ya sunna kwa mwanamume utapoiswali nyumbani huwa ni bora kuliko kuiswali msikitini. Hayo ni maneno ya Sheikh Albani. Kwa hivyo hii ina maana kuwa Muislamu hafai kutatizika ya kuwa sasa itakuwaje nikiswali msikitini ni swali mbili ama ni swali nne, na je nikiswali nyumbani ni swali mbili ama ni swali nne. Jambo hili limewekwa wazi kwa kuwa ni utakavyoweza na ukaona kuwa ni wepesi, ingawa ikiwa itakuwa ni wepesi kwako kuswali nyumbani itakuwa ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini, sawa sawa iwe ni nne ama iwe ni mbili. Nadhani kwa maelezo haya nitakuwa nimeeleweka na hata hadithi hizi mbili zitakuwa zimeeleweka alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa labda kuna mtu atakuwa bado hajaelewa anaweza kauliza, lakini kwa kufikia hapa naona nitakuwa nimeeleza vya kutosha.